Usimamizi wa hospitali ya Aga Khan nchini kwa ushirikiano na tawi la hospitali hiyo eneo la Kimilili wameandaa kambi ya vipimo na matibabu ya bila malipo kwa wakazi wa Kimilili, huku wengi wakisifia hatua hiyo kuwa yenye afueni wakati huu ambapo mgomo wa madaktari unaendelea. Mwanahabari wetu Tadeus Wachie alizuru tawi hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kulingana na afisa wa miradi katika hospitali ya Aga Khan eneo la Magharibi, Kennedy Mulama, zoezi hili lililenga kuwafanyia wakazi uchunguzi wa ugonjwa tofauti ukiwemo wa saratani ya mlango wa uzazi, saratani ya matiti na ugonjwa sugu kama wa kisukari na shinikizo la damu, na baadaye kutibiwa na kupewa dawa bila malipo, mbali na ushauri wa namna ya kukabiliana na ugonjwa uliobainika wakati wa vipimo.
So we happy to do this in collaboration with some of the development partners like KfW BMZ development partners, and through which we've been funded to support COVID vaccination. So as well, we conducting COVID vaccination in this respective camp. We are calling people to come and seek for doctor's consultation. Being a free medical camp, the drugs that are being offered to patients based on the consultation they will have had with the doctor. So each and every person who is getting this information to quickly come and seek for medical attention.
Baadhi ya wakazi walionufaika na zoezi hili wamedokeza kuwa licha ya mgomo unaoendelea wa madaktari, hatua hii imewapa wengi afueni ambao wangegharamika zaidi kutafuta huduma hizi katika hospitali mbalimbali kwa gharama ya juu.
Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wako na shida ya lifestyle diabetic versus pressure, na nimekuwa nahudumiwa, na sasa wakati madaktari wako kwa mgomo, hata tumekuwa na gharama sana ya kununua dawa, lakini nashukuru sana kwa hii shirika vile imeweza kutufikia na wameweza kutusaidia, wametupea dawa.
I'm very happy to be here today because we've been given free medication from the test that we've received and from the welcome that actually we've been given in this particular hospital is very welcoming.
Kwa ajili ni huduma tu ya kipekee yenye tumepatako siku ya leo kutokana na mgomo wa madaktari, na tumefurahi sana sana sana. Hata watu wamekuja leo kwa wingi, na tunaomba muendelee, wananchi wasiumie.
Naye Daktari Pamela Okech amedokeza kuwa vipimo vingi vimebaini kuwa idadi kubwa ya wakazi katika eneo hili wameathirika na ugonjwa wa mifupa, haswa kwa watu wenye umri uliosonga, huku wengi wakiwa wanatumia dawa bila ushauri wa daktari, hatua inayoendelea kuathiri afya yao, huku Olivia Vilembwe akitaja kuwa baadhi ya ugonjwa unaoathiri wakazi katika eneo hilo hutokana na vyakula ambavyo haviambatani na hali yao ya maisha.
The condition that I've identified that is most common among residents is osteoarthritis. But what I'd like to advise members of the community is to not go for the over-the-counter medication before you've been seen by a doctor or any other medical practitioner. You first find a diagnosis, ndio uende sasa utafute matibabu.
The non-communicable diseases that we've picked are diabetes, majorly, followed by high blood pressure. And these are things that lifestyle changes can make them be moderated and people can live with them. And there are those that can be mitigated because of lifestyle changes. So from the nutrition desk, we've taught lifestyle changes, food choices, exercises, staying well, and all the components of wellness.
Nikiripotia West TV kutoka mji wa Kimilili, kaunti ya Bungoma, naitwa Thaddeus Wachie.